Mama ananisimulia nilivyokuwa na miaka 3 wakati wanasafiri, sikumbuki ni safari gani aliniambia, lakini kuna safari fulani walikuwa wanasafiri, gari ikaharibika njiani.
Mm. Mm. Wewe ukiwemo.
Nikiwepo nikiwa na miaka 3 nafikiri inaenda 4.
Ah, amekubeba kama mtoto.
Yes.
Mm.
Sasa gari ikiharibika wanasubiri vifaa, unajua kuna jua kwa abiria wamekaa ndani.
Mm.
Nikaanza kuimba wimbo wa Tanzania, Tanzania, Tanzania.
Ah. Hapo hujaanza shule wala nini?
Sijaanza shule, na wasikia nafikiri ndugu zangu wakitoka shuleni wanaimba na nini.
Mm.
Nikauimba vizuri. Ikawa sasa kwenye gari mule ni kama show, yani watu, he, huyu mtoto anawezaje mbona hivi?
Huyu mtoto jamani.
Yes. Tukio lingine ambalo ninakumbuka, mama yangu alikuwa mshonaji.
Mm.
Kwa hiyo alikuwa anapenda kusikiliza kanda za redio za hizi cassette za kwaya.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa ninapenda, nimeanza kuzisikiliza tangia na zingine nazikumbuka mpaka leo nikiziimba mama anasema huu wimbo mpaka unaukumbuka?
Mm. Mm.
Naambia ndio nazikumbuka. Kwa hiyo kwa masimulizi sasa ya mama anasema ulianza kupenda kwaya tangia mdogo.
Mm. Tangia mdogo.
Safari nyingine ikaenda nilivyokuwa St. Bakhita Primary School. Ilikuwa ikifika kanisani, mambo ya kanisani, mambo ya kuimba, mimi ndo mwenyewe.
Mm.
Nitaongoza, mimi ndo kwaya master, nitafundisha nyimbo zile ambazo nazisikia kwenye kanda hivyo.
Mm. Ah. Kwa sauti moja ile ya kwanza tu.
Yes. Baada ya hapo nikaingia sasa Sayusayu.
Mm.
Sayusayu ile pre-form 1 mwaka mzima. Pale pia nilikuwa na passion pia, na nilikuwa mwanakwaya pia.
Mm.
Lakini unaimba tu kwa sababu ni wajibu, lakini unaimba huku unafurahia.
Mm.
Ilikuwa ni sehemu ambayo unafurahia kweli.
Mm.
Na stress za shule na nini, lakini ukifika kwenye kwaya, yes.
Unakuwa na amani safi kabisa.
Tulikuwa tuko, nilikuwa na sasa hivi nafikiri ni Frateli Baraka. Tulikuwa tunaimba naye. Yes. Tulikuwa ni kama viongozi sasa wa coordinator wa kwaya ya wanafunzi.
Mm.
Baada ya pale sasa ndo nilianza kufundishwa muziki wa kwanza. No, kabla ya hapo primary, ile St.
Mm.
Bakhita ilikuwa inaendeshwa na shirika la wamisionari wa kutoka India wa Claretian Missionaries na masista wa kuabudu Ekaristi Takatifu wa kutoka India pia.
Mm. Mm.
Kulikuwa kuna bruda mmoja alikuwa anaitwa Bruda Bruno. Bruda Bruno yeye alikuwa ni mtu wa kwanza pia kunipa moyo. Unakuja kuwa mwanamuziki mzuri sana.
Mm. Ah, baada ya kuona unaimbaimba pale nini?
Yes, yes, alikuwa ana push sana, alikuwa anafurahia kazi ninayoifanya na nini.
Mm. Mm.
Yes. Baada ya hapo sasa tukirudi Sayusayu, nikakutana na frateli anaitwa Frateli Jipili.
Sawa sawa.
Sasa sikumbuki yuko wapi kwa sasa, lakini naye alianza kutufundisha darasani.
Mm.
Tulikuwa wengi wanaotaka kujifunza muziki.
Mm.
Yeah, kwa sababu Sayusayu ile pre-form 1 tulikuwa tunajifunza masomo mbalimbali, study za maisha na nini.
Mm.
Kwa hiyo pale Frateli Jipili pia alitufundisha kidogo G clef, alitufundisha do zinaliaje, do re mi mpaka do inaliaje hivyo.
Mm.
Tukaanza kupata
Ilikuwa ni somo la darasa zima au wale ambao walikuwa na interest?
wenye interest.
Ah, okay.
Alikuwa ni kama extra.
Ah, okay.
Yes.